Hii ni episode ya 3 na ya 4 ya Shine Season 2, na leo kina Felix wakiwa wanapiga story, Toby akafika akawapa hai. Wadau akamuuliza mbona kama hatukuelewi siku hizi? Naye akauliza kivipi? Unamaanisha nini kivipi? Akarudia tena kivipi? Ilikuwaje ukachelewa vile kuja darasani? Aha, kwa sababu nilipitiwa na usingizi. Felix akacheka, ulipitiwa na usingizi? Toby kabisa ukapitiwa na usingizi na ulikuwa unajua kabisa leo kulikuwa kuna kipindi asubuhi. Hapa tunapigwa. Iko wazi jamaa anatupanga. Sasa kwa nini wadanganya? Akaambiwa sikia nikwambie, nilirudi hostel kukuangalia dakika 10 kabla ya kipindi kuanza na hukuwepo. Ah, sasa sitakuwa niliondoka hostel kabla hujafika. Ehe, tuambie ukaenda wapi? Hebu ngoja kwanza. Kwa nini mnataka kumaanisha nini? Kwamba sikuwa darasani kwa sababu nilikuwa wapi sasa? Kina Felix wakamjibu akiwa anaimba kwamba unavyotuuliza sisi tutajuaje? Sasa hapa ndo tunakuja kupewa picha kamili. Kumbe ile siku ambayo kina Kiki, Sandra na Elena walikutana na Janet nyuma ya shule wakiwa wanarudi baada ya kutoroka, Janet alikuwa na Toby, walikuwa wametoka kujipooza kichakani na ndo maana hadi Toby akachelewa kwenda darasani. Sasa hapa ndo Janet akawa anawaza huko anajua. Sasa hiyo hiyo mabinti wawili wakawa wanapita sehemu ambayo Janet amesimama anawaza. Wakaona wasogea muulize mwenzao kuna nini. Wakafika wakaanza kumuita lakini akawa asikii. Kumgusa ndo Janet akashtuka. Wewe una matatizo gani? Mbona kama una mawazo sana? Akasema wale mabinti wanataka kunipanda kichwani. Unaongelea kina nani? Nani mwingine zaidi ya Kiki na marafiki zake? Kwa hiyo raundi hiyo amekufanya nini? Wale wajinga wanahisi kila mtu ni kama wao. Akaulizwa unamaanisha nini? Akasema wala hata msijali, mimi najua jinsi ya kudili nao. Alafu akaondoka. Baada ya kuondoka wakawa wanamjadili. Yaani siku hizi simuelewi kabisa huyu mwenzetu. Sahihi, yani nahisi kabisa kuna kitu ambacho Janet anaficha na itabidi tukijue. Tunakuja huku kwa Naomi akiwa yupo zake anafuafua. Elena naye akafika akamkuta anaanika nguo zake. Baada ya Naomi kuanika nguo akaondoka. Sasa Elena akaenda hadi kwenye kamba alafu akatoa nguo za Naomi akazitupa chini. Baada ya muda kidogo marafiki zake nao wakafika. Kiki akamuuliza mbona umekunja sura vipi? Si yule mgonjwa anayejiita Naomi amefanya nini tena? Huwezi kuamini ameleta hizi nguo zake zenye ugonjwa alafu akazianika karibu na za kwangu. Kwa hiyo hizo nguo zake ziko wapi? Zile pale chini. Sasa hiyo hiyo Naomi akarudi tena akakuta nguo zake zimeanuliwa. Akauliza kwa nini umetoa nguo zangu kwenye kamba? Elena akajibu unasemea kamba ambazo mama yako ametoka nazo kaburini kuja kukuwekea au? Kwa nini unamuongelea mama yangu hivyo? Alafu nikusaishe mama yangu bado yupo hai. Elena akamuuliza kwa nini umekuja kuanika hizo nguo zako karibu na za kwangu? Au hujui kama wewe sio level zangu? Naomi akasema hiyo haikupi sababu ya kumuongelea mama yangu vibaya. Aya, kwa nini umetupa nguo zangu? Elena akamwambia zipo huko alipo mama yako mchawi. Wakati yote anaendelea, Debora naye akafika. Akauliza Naomi unafanya nini na hawa mbwa vichaa? Nimefua nguo zangu nikazianika kwenye kamba, alafu Elena akazitupa chini. Namuuliza kwa nini alafu ananitukania mama yangu. Debora akauliza Elena, nini maana ya yote haya? Hizi kamba ni kwa ajili ya kila mtu anayetaka kuzitumia. Sasa Naomi ana tofauti gani na wengine? Sandra akajibu Naomi ana sickle cell anemia. Kwanza hata angetakiwa awekwe kwenye karantini. Kwa hiyo hiyo inahusiana vipi na mama yake mnayemtukana? Alafu kwanza amuheshimu hata wazazi wenu, ndio maana amuheshimu wazazi wa wengine. Cha pili, kwa nini nguo za Naomi zipo chini? Elena akauliza kwani una shida nazo au? Debora akasema ndio, shida ipo. Alafu akamsogelea Elena kabla hata hajakaa vizuri akamuweka kofi. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi kabisa hadi ikabidi wasichana wengine waje kuamua. Taarifa zilivyomfikia Felix akamuita Naomi, akamuuliza kwa nini ukaenda kupigana na Elena na marafiki zake. Naomi akasema Elena aliniaibisha mbele ya watu. Kwa hiyo ndo kaamua kwenda kumtunishia misuli, si ndio? Mike Tyson. Si tulisema unatakiwa kumpuuzia. Sasa ni nini kilichokushinda leo? Ulitegemea mimi nifanye nini? Wa kwanza alikuwa ni Anna na sasa hivi ni Elena. Wewe unataka mimi niwe nafanya nini? Nishakwambia wapuuzie, wale ni distractions tu. Unatakiwa kujua kwamba wewe ni kiongozi na watu kwenye shule wanakuangalia wewe. Basi ikawa hivyo. Mida ya jioni sasa Kiki akakutana na Ben kule vichakani. Kwa Naomi alikuwa anamuomba lakini Ben akawa anakataa. Kiki anamuuliza kwa nini unakuaga mgumu sana kunisaidia kwenye issue za Naomi? Au kuna kitu kati yenu? Hivi upo sawa kweli? Unataka nigombane na Felix au? Felix anamtumia Naomi, kwani wewe uoni? Jamaa akasema basi muache Naomi ajue mwenyewe. Nakumbuka nilikwambia wewe na wenzako muwe makini alafu muangalie jinsi ya kumkomoa. Lakini mkazingua hadi mkafukuzwa shule na unategemea mimi niendelee kuwa support. Hivi unanichukuliaje? Kiki akamwambia basi fanya hivi, kama huwezi kufanya ninachotaka hutawahi kumpata Blessing. Ben akashtuka akauliza hebu ngoja kwanza, wewe umejuaje kuhusiana na mimi na Blessing? Mimi najua kila kitu ninachotaka kujua. Ndo akamuelezea sasa. Siku moja akiwa anaongea na Blessing akawa anamwambia hivi, si unajua sina boyfriend na sina mpango wa kuwa na boyfriend hivi karibuni. Kiki akauliza kwa nini sasa? Kwanza wazazi wangu, alafu hii shule sitaki kabisa kufukuzwa, na kingine sitaki upuuzi wa watoto wa kiume. Unamaanisha upuuzi kama upi? Wanataka kitu ambacho siwezi kuwapa, na kama Ben anapoteza tu muda wake. Kwa hiyo haumpendi Ben. Hii haimuhusu Ben, inahusu kujiheshimu na kujitunza. Kiki akaona ha, okay. Basi ndo akawa anampa Ben my information. Ben anasema sikujua kama nyie wawili mpo kwenye maelewano mazuri. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma kabla hatujakosana. Mimi na Blessing tulikuwa marafiki wazuri tu. Ehe, alafu ikawaje sasa? Alimharibia kila kitu rafiki yangu Elena, ndo akawa anampa situation nzima ilivyokuwa. Siku moja Blessing akiwa amekaa zake darasani, Felix akamfuata ongee naye mambo mawili matatu. Basi Felix akawa anamwambia anapenda jinsi unavyojisimamia kwenye masomo. Blessing akasema asante, pia wewe upo smart na una akili pia. Felix naye akasema asante. Hivi unafikiria nini kuhusiana na rafiki yako Kiki? Anasumbua sana kwa sababu ya Elena. Kitu ninachoweza kukuambia ni upotezee tu hayo mambo, alafu ufocus na mambo yaliyokuleta shuleni. Usikubali kabisa kupoteza umakini. Wakati wanaendelea na maongezi, Kiki akafika. Basi ikabidi Felix amwage Blessing aondoke zake. Kiki akamuuliza Blessing, ulikuwa unamwambia nini Felix? Ah, Hamna hata cha maana, tulikuwa tunaongea tu. Ah, mlikuwa mnaongea tu, si ndio? Akatoka akamfuata Felix, akamuuliza ulichokifanya kina maana gani Felix? Felix akauliza kivipi? Unamaanisha nini kivipi wakati umeniaibisha mbele ya rafiki yangu? Samahani kama ndo nilichokifanya, lakini sidhani kama mimi na Elena kuna namna tunaweza kuwa pamoja. Alafu akaondoka. Kiki akajua moja kwa moja Blessing ndo kasababisha yote hayo. Basi akamfuata akiwa na hasira, akamwambia sijali ni nini ambacho umemwambia Felix, lakini kuanzia leo kaa mbali na Felix na ukae mbali na mimi. Blessing akauliza unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona mimi sijafanya chochote? Kiki akamwambia nimemaliza na sitarudia mara mbili. Alafu akaondoka. Kumbuka ni situation Ben alikuwa anapewa. Akamuuliza sasa kwa vile mpo kama paka na mbwa, utawezaje kuongea naye nikubalie? Kiki akamwambia wewe hilo swala niachie mimi, nina siri za Blessing. Ukifanya tu ninachokuambia Blessing atakuwa wa kwako. Na baada ya maongezi akaondoka. Tunakuja sasa huku nyumbani kwa kina Naomi. Mama yao kina Naomi akawa anaongea na kijana wake John kwa njia ya video call. Anamwambia hivi, kwa nini unafanya hivi? Licha ya yote yaliyotokea, wewe bado ni sehemu ya familia na kuomba urudi nyumbani. Mama, nimeshasema sirudi nyumbani. Hata hivyo sina mchango wowote kwako. Sijui hata kwa nini uliamua kuchagua talaka. Anyway, mzee anaendeleaje? Unaweza kumpigia mwenyewe umuulize. Si unaona ninachomaanisha? Sasa kama nyewe wenyewe hamuelewani, unategemea niishije kwenye mazingira kama hayo? Basi kesho ni siku ya kwenda kumtembelea dada yako, utaenda? Ukienda mwambie nampenda. Na kingine, jaribu kwanza kuijenga nyumba yako alafu ndo unitafute mimi. Alafu mwamba akakata simu. Siku inayofuata bi mkubwa akaenda kumtembelea Naomi, lakini Naomi akawa analalamika sana. Anasema yani hata sina furaha na hii visiting day. Kwa nini unasema hivyo? Yani kila mtu yupo kinyume na mimi. Watu wananinyanyapaa, familia yangu imevunjika, John mwenyewe hata hajulikani alipo. Yani kwa kifupi nimechoka. Wala hata usijali binti yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Yani hata ya matatizo yangu ya kiafya yananimaliza nguvu sana. Kama nilivyokuambia kila kitu kitakuwa sawa, niamini mimi. Ehe, alafu mbona hujaja na mzee? Maza akasema God forbid. Sasa ningekuja naye ili iweje? Wewe mwenyewe unajua hali ilivyo kwa sasa. Naomi akakasirika akamwaga tu bi mkubwa wake alafu akaondoka zake. Siku inayofuata huku darasani Madam Vanessa akawa anafundisha. Anasema kutunza vyema mazingira na kumaintain usafi binafsi ni issue ambayo inatakiwa kuwa kipaumbele. Kiki akanyosha mkono aulize swali. Ehe Kiki, vipi kama mtu wazazi wake hawana hela ya kumwezesha kumaintain usafi binafsi? Ni nini ambacho kitampata? Aha, kama utashindwa kuwa na usafi binafsi utapata magonjwa na afya yako itadhoofika. Natumaini nimejibu swali lako. Kiki akasema ndio madam. Sasa nimeshajua kwa nini kuna watu hapa wanaumwa magonjwa ajabu ajabu. Wanafunzi wengine wakacheka. Mwalimu akauliza mnacheka nini? Elena akasema sorry madam. Ehe, nani atukumbushe mara ya mwisho tulijifunza kuhusu nini? Tulisoma kuhusu HIV and AIDS. Basi leo tutaongea kuhusu malaria, dalili zake, njia ya kujikinga, kinachosababisha pamoja na tiba. Kwa hiyo nitataka mnitajie hayo mambo. James akanyosha mkono kujibu, anasema dalili za malaria ni pamoja na homa pamoja na maumivu kwenye sehemu mbalimbali mwilini. Kwa hiyo process ikawa inaendelea na wanafunzi wakawa wanasimama kuchangia mada. Kiki naye akasimama akasema samahani madam, tukiachana na malaria ningependa leo tuongelee ugonjwa mwingine pia. Ehe, unataka tuongelee ugonjwa gani mwingine? Tuongelee pia sickle cell anemia, maana ni ugonjwa hatari kushinda malaria na unaweza kuambukizwa kwa kukaa karibu na mgonjwa wa anemia, na ndio maana kuna watu inabidi wafukuzwe shule pamoja na marafiki zao. Deborah akaingilia, nini maana upuuzi uliotoka kuongea? Kuna haja gani ya kumshambulia mtu mwenye matatizo yake ikiwa hajakukosea chochote? Mwalimu naye akaongea, Kiki, kitu ulichokifanya sio fair kabisa. Kwanza sickle cell sio ugonjwa wa kuambukizwa na mtu yeyote mwenye sickle cell anatakiwa kujaliwa na kupewa huduma nzuri. Kwa hiyo sitapenda tena kusikia upuuzi kwa mtu mwingine yoyote. Baada ya kipindi wadau wakawa hapo tu darasani wanapiga piga story. Felix naye akawa ndo anaingia darasani akaenda kuongea na Naomi. Sasa kuna binti anaitwa Miriam akaamua kuapisha. Kama mnakumbuka huyu ndo yule ambaye tuliona anatumikishwa kingono na James. Sasa wakati akiwa anatoka kasanuka kwamba yule James na marafiki zake kina Beni wanamjadili huku wanamcheka. Ikamuuma sana mtoto wa kike akaondoka huku analia. Ben ndo anasema kabisa yani kama yule pale ndo unafanya ile ya hivi kama una twist hivi. Basi wakaendelea na stori zao. Hicho kitendo kikamuuma sana Miriam na baada ya kutoka darasani akawa yupo mahali anawaza huku analia. Akiwa hapo akafika rafiki yake mmoja akamuuliza, Miriam una matatizo gani? Hebu achana na mimi, nataka kuwa peke yangu. Usiseme hivyo Miriam, wewe ni rafiki yangu na siwezi nikakuacha katika hali kama hii. Huku Madam Vanessa akamuita Naomi ile ongee naye. Anamwambia sikia Naomi, najua unavyojisikia kuongelewa vibaya na kujiona upo mbali na marafiki na familia yako, lakini kuwa na huzuni hakutakusaidia chochote, zaidi tu utazidi kujisikia vibaya. Naomi anasema nimejaribu kukaza tena nimejaribu sana, lakini nikifikiria tu ugonjwa wenyewe nahisi kuchanganyikiwa. Naelewa Naomi, najua huwezi kubadilisha hali yako, lakini unaweza kuamua mudi yako iweje. Hatima yako ipo katika mikono yako na wewe tu ndo unaweza kuicontrol. Basi akamalizana naye alafu akamwambia muitie Kiki na wenzake. Basi kina Kiki wakafika kwa madam. Madam anawaambia nimewaangalia kwa ukaribu sana na niseme tu tabia zenu na mienendo yenu haijanifurahisha. Lakini madam kaa kimya, si unaona ninachomaanisha? Hamna nidhamu kabisa. Kiki, una miaka mingapi? Nina miaka 17. Ehe, Elena 15 madam. Sandra 15 pia. Kiki, umewazidi wenzako kwa mwaka mmoja. Ungetakiwa wewe unaonyesha mfano wa namna nzuri ya kuishi. Siku sio nyingi mtaona uhalisia wa maisha na mtagundua kwamba maisha ni zaidi ya hivi mnavyoyaona mkiwa hapa shuleni. Kwa hiyo kwa kila nafasi mtakayoipata jifunzeni kuishi na kila mtu vizuri. Nimeeleweka? Wakajibu ndio madam. Haya, ondokeni hapa. Basi wakaondoka. Huku mwanadada amuuliza Miriam, kwa hiyo James amekuwa akikulazimisha kufanya naye mapenzi? Sio kama hivyo, James Ni boyfriend wangu. Boyfriend? Kwa hiyo hiyo ndio inampa haki ya kukulazimisha kufanya hivyo? Nisikilize Miriam, ni lazima ufanye kitu. Miriam anasema sijui hata nifanye nini na pia sitaki mtu yote ajue kinachoendelea. Niamini mimi Miriam, mimi ni rafiki yako na sitamwambia mtu yoyote, lakini inabidi tufanye jambo kutatua hii issue. Sasa baada ya wiki 3 kina Kiki wakawa wameharibu mambo kwa mwalimu. Kwa hiyo wakawa wanamfuata akimuomba msamaha, lakini mwalimu hataki kuwaelewa. Siku hiyo hiyo pia ndo Anna na mwenzake Debbie wakawa wanarudi kutoka kwenye suspension. Mwalimu akaona akawaambia, Anna na Debbie, naona mmemaliza suspension. Ndio sir. Natumaini mtakuwa mmejifunza. Ndio sir, tumejifunza. Yaani wamekuwa watakatifu. Basi mwalimu akawaambia sawa kabisa, wakapita. Sasa kwa nyinyi watatu sijui hata niwafanye nini. Kwanza hata sitaki kuwaona, ondokeni hapa. Na wenyewe wakasonya alafu akaondoka zao. Baada ya muda kidogo Anna na Debbie wakiwa hapo sehemu wamekaa wanapiga story, kina Kiki wakawafuata. Sandra akawaambia karibuni tena mabinti, natumai mlipata good time nyumbani. Na sio good time tu, wamepata hata nidhamu, ndio maana naona wamekuwa watakatifu. Debbie akajibu akasema, aha, kwanza asanteni kwa kutukaribisha. Alafu kingine kama mlivyosema tumekuwa watakatifu kama nuns na hatutaki matatizo na mtu. Kwa hiyo itakuwa vyema sana kama mtaondoka mtuache. Kiki akawauliza, kwani sisi sio marafiki tena? Umesema marafiki? Niwaulize, kwani hamjui kwamba kuna levels? Sasa acha niwaambie, mimi ndo Anna na nimerudi kama bado mlikuwa mna uhakika, sawa? Mkitaka amani nitageuka kuwa Maria Magdalena, lakini mkitaka vita mtaipata bila shaka. Basi ndo ikawa hivyo na wakaondoka zao. Sasa baada ya kutoka hapo akakutana na Felix njiani. Anna akamsalimia, mambo Felix. Felix akamuuliza unataka nini? Hebu acha kuongea kama hivyo Felix, hiyo sio jinsi ya kuongea na warembo. Kina Felix wakacheka. Sasa nini kinachowachekesha? Mmesema warembo, acha niwaambie, mtafanikiwa kumfanya kila mtu mjinga lakini sio mimi. Unamaanisha nini kwa kusema hivyo? Hivi mnavyojifanya kama watu wapya watakatifu, mimi siamini hata kidogo. Debbie akamsogelea akamuuliza, kwani una shida na haya mabadiliko? Huku kina Kiki wanaulizana tutafanya nini kuhusiana na hawa waliorudi? Wala hata msijali, hao wapo kwenye mikono yangu na waamudu vizuri tu, kila kitu kipo under control. Na vipi kuhusu leo usiku? Tunaruka kama kawaida au vipi Kiki? Kiki akawa yupo kama hana vibe. Wala hata msijali bana, kina Anna niachie mimi. Hamna, mimi ndo ambaye amenitukana na mimi ndo ambaye anajaribu kunipokonya Felix. Kwa hiyo inakuwaje sasa kuhusu leo usiku? Nyie leo mnaweza kwenda tu wenyewe, sidhani kama nitaweza kwenda popote. Basi wakamaliza discussion yao wakaendelea na mambo mengine. Huku sasa Ben akiwa yupo mahali ametulia, Toby akafika, akamuuliza vipi, nilikuwa nakutafuta kila mahali na umejuaje kama nipo hapa? Ah, kuna mwanafunzi tu kaniambia. Kwa hiyo ulikuwa unaniulizia kwa kila mtu. Hicho sio cha msingi. Kwanza nini kinaendelea? Mbona kama kila mtu simuelewielewi? Mimi sijui kuhusiana na kila mtu, lakini najutia kwa maamuzi tuliyoyafanya. Maamuzi gani? Nawaza tu labda kama tusingemwambia Elena kuhusu Felix na Naomi, huenda upuuzi wote usingekuwa unaendelea. Mimi nadhani tumwambie Felix. Haiwezekani. Kwani huyo Felix ni mtakatifu au? Wewe kuumizi jamaa anavyopata maushindi na sio sisi. Alafu mwisho wa siku sisi wengine tunaonekana kama machao. Kwanza kuna kitu nahisi kumuhusu Felix na nitajua tu ni kitu gani. Basi ndio ikawa hivyo. Baadaye sasa Ben akakutana na Michelle. Michelle anamwambia nina imani hapo uliponiita ni salama. Ndio, nina ofa kwa ajili yako na ninaamini kwamba itakupendeza sana. Wow, inaonekana ni bonge la ofa. Ehe, hebu lete mambo. Hivi unajisikiaje kumuona rafiki yako Naomi ndo siku zote anang'ara? Najisikia vizuri, najivunia kuwa na yeye. Kwa hiyo haina maana kwamba yeye ni bora kuliko wewe au yeye yuko smart kuliko wewe au tuseme wewe ndo hauna nyota ya kung'ara kama yeye. Hapana, haimaanishi hivyo. Cha kwanza wewe ni mzuri kushinda hata yeye, lakini tatizo ni kwamba amesafiria nyota yako kwa muda mrefu sana na ni wakati wako sasa wa kushine. Asante kwa kunisifia Ben, lakini kwa nini unaniambia yote haya? Kwa sababu nataka ushine. Come on, shine baby shine. Akasema okay, kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Ben akamwambia sogea, alafu akamnongoneza. Tunamuona tu Michelle akiwa anashtuka, alafu Ben anamwambia ehe, ndo hivyo. Na hapa ndo tunakuwa tumefika mwisho wa episode ya 3 na ya 4 ya Shine Season 2. Niwaambie tu kwamba kuiga flows, style, maneno na sauti ya mtu pia ni kitu ambacho hakiwezekani. KONKA mtampata vizuri kupitia E7 Bits. Hii ni E7 Max na kwenye kipaza ni kijana Koli. Bye bye for now.